Fuse Technology 101. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. M3 MacBook Pro. Mzigo umeshuka, hebu tupitie key points. Cha muhimu zaidi kwenye analysis yangu ni vitu vikuu viwili na bonus kitu kimoja. Cha kwanza M3 processor na cha pili wameua MacBook Pro 13 inch. Sasa bonus wameachia rangi nyeusi. Nimeipenda sana mimi binafsi. Ila pia iMac imekuwa refreshed. Je, upgrade? Na je, MacBook ipi inakufaa? Tuanze na M3. Hii nikimaanisha processor ya M3. Of course ina maboresho ukilinganisha na M2 series. Ila je, hayo maboresho ni makubwa au ni madogo? Kwanza, jua M3 ni ndugu yake A17 Pro, ile chip ambayo iko kwenye iPhone 15 Pro. Inatumia the same node ambayo ni 3 nanometer node. Na kwenye familia ya M3 kuna processor tatu. Kuna M3, kuna kaka yake M3 Pro, alafu kuna kaka yao mkubwa ambao ni M3 Max. Na kutokana na maelezo ya Apple anasema zote zitafikisha masaa 22 ya matumizi kwenye MacBooks. Hiyo ni sawasawa na siku nzima bila kuhitaji kuchaji MacBook yako. Sasa tuangalie products walizo launch. Cha kwanza kuna iMac ya inchi 24. Hii ilikuwa imetelekezwa tangia walivyotoa M1 ambayo ni mwaka 2021, waliipotezea, haikupewa M2. Sasa hivi imepewa M3 na haina tofauti kuu zaidi ya processor, na sasa hivi inatumia Wi-Fi 6. Tuingie kwenye MacBook Pro. Kwanza RIP, rest in peace 13 inch. Naamini 13 inch MacBook Pro ndo bye bye. Kwa kweli nitaimiss touch bar, nilikuwa naipenda, ila upande wa pili nimependa walichokifanya. Sasa kuna kitu inabidi uelewe. Processor za Apple za M series zimekuwa ni game changer na naamini zitakuja kuua Intel na AMD na wote ambao wanatumia architecture ya x86. ARM is the king, lakini pembeni ngoja tuone RISC-V nao wana nini cha kuofa. Uwezo wa M series umeongezeka kiasi kwamba MacBook Air sio Air zile tulizokuwa tunazichukulia poa tena, maana DJs na graphic designer tulikuwa hatutaki kabisa kuzisikia. Hii dhana DJ Sma anasema ondoa kabisa. Mimi ni DJ, nafanya graphic designing, nafanya video editing na matumizi mengine mazito kama vile kusukuma picha kwenye 4K ya 55 inch. Na hapa nakwambia natumia MacBook Air M1, sio hata M2, ni M1 na inapiga mzigo vizuri kabisa. Tuondoe dhana za zamani, Air ni dhaifu. Kwa hiyo sasa hivi kwenye MacBooks, MacBook Air imechukua nafasi ya MacBook Pro 13 na 15 inch, alafu MacBook Pro 13 na 15 inch zimechukua nafasi ya zile MacBook Pro 16 inch zenye Core i9 ambazo zilikuwa ni high performer. Kwa hiyo 13 inch imepandishwa cheo, imeingia kwenye kategori ya 14 inch. Wamezindua MacBook tatu za M3. Kuna 14 inch M3, kuna 14 inch M3 Pro, alafu kuna 16 inch M3 Max. Hizo ni laptop tatu tofauti. 14 inch Pro pamoja na 16 inch Max sitaziongelea kwa sababu tofauti yake na M2 Pro pamoja na M2 Max ni processor na vitofauti vingine vidogo vidogo. Ila nataka tuongelee 14 inch M3. Hii kama tulivyosema imechukua nafasi ya 13 inch Pro na imechukua mazuri yote ya 14 inch kasoro wameiminyia USB port ya kulia. 14 inch Pro ina port za Type C upande wa kulia. Hii wameipiga panga. Ila of course ukiilinganisha 14 inch M3 pamoja na 13 inch MacBook Pro kuna maboresho makubwa sana na nitakuja kuelezea hapo mbele. Baada ya kupitia M3 processor, tumepitia products walizo launch. Sasa ni muda wa DJ Sma verdict. Hukumu ya DJ Sma. Swali, je, upgrade?
Kuna maboresho mazuri. Kadri node inavyokuwa ndogo inakuwa either ina nguvu zaidi. Kadri node inavyozidi kuwa ndogo inamaanisha vitu viwili. Either cha kwanza itakuwa ina nguvu zaidi kwa sababu wanaweza wakaongeza transistors, au cha pili itakuwa inakula umeme mdogo kwa sababu size inapungua. Hapo inabaki kwa mtengenezaji kipaumbele chake kiwe ni kitu gani. Tunarudi kwenye swali letu. Je, upgrade? Swali la pili, je, ununue ipi? DJ Sma anakuambia kama una 14 inch na 16 inch za M2, we kausha tu, bado uko vizuri. Subiri mpaka M4 zitoke mwakani kwa sababu hujapitwa sana na M3. Kama una MacBook Pro yoyote ya Intel, hata kama ni Core i9 au Core i7 au Core i5, uwezo wako unakuruhusu, hamia M series, iwe ni M1, M2 au 3. Utakuja kunishukuru. MacBook Air za M1 na M2 ni chui aliyevaa nguo ya kondoo, zinapiga mzigo balaa, unless wewe unatumia graphic intensive application ambazo zinahitaji nguvu sana ya processor na ya graphics. Air inakufaa. Ma DJs msiogope, chukueni MacBook Air iwe ni M1 au M2, mtanishukuru huko baadaye. Kama una M1 au M2 MacBook Pro 13 inch inapiga mzigo vizuri kabisa, DJ Sma anakuambia wewe endelea nayo tu. Ila kama unataka kuupgrade kwa sababu ya ports, maana Apple alizengua kutuwekea ports mbili tu. Kumbuka kawaida DJ anahitaji kuchaji, anahitaji port moja kwa ajili ya kwenda kwenye mixer au controller yake, anahitaji port nyingine kwa sababu ya hard disk, na anahitaji port kwa sababu ya kutoa, kama anapiga video anahitaji kama ni HDMI au njia yoyote ya kutuma signal ya video. Yes, najua kuna hubs, lakini watu wengi hawapendelei kutumia hubs. So kama ulikuwa na 13 inch ya M series na ukataka kuhamia 14 inch kwa sababu ya ports, ila kila ukichungulia bei unakuwa mpole, basi M3, naongelea M3 plain, inakufaa, maana ina MagSafe, ina port mbili za Type C, ina HDMI na ina card reader. Ila sasa kama ndo mwanzo unaanza kununua MacBook na mfuko sio shida, basi cha kwanza chagua size inayokufaa. Cha pili chukua latest MacBook. Kama unataka MacBook Air chukua M2, au kama unataka MacBook Pro then chukua 14 inch kutokana na matumizi yako, iwe ni 14 inch M3, iwe ni 14 inch M3 Pro, iwe ni 14 inch M3 Max. Angalia ipi inaendana na matumizi yako. Ila hizi laptop za sasa hivi zina uwezo sana, kwa hiyo usije ukadanganywa ukaenda kununua kitu ambacho wewe unahitaji gari kwa ajili ya mizunguko ya mjini hapa, alafu mtu anaenda kuambia uende kanunue V12. Kwa hiyo chukua kitu kutokana na mahitaji na matumizi yako. Sasa kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu kuna baadhi ya wauzaji atakupush ununue the best ili apate faida, lakini matumizi yako hayaendani na anachokuuzia. Na mjini kuna wauzaji wengi sana, na kila siku anaongezeka. Kila mtu sasa hivi anauza MacBook, kila mtu sasa hivi anauza iPhone, na watu wanapigwa kila siku. Na video nilionyesha watu wanavyopigwa iPhones. Ndio wanauziwa laptop original Mac, ila ishabadilishwa betri, mara kioo ishabadilishwa, imewekewa ambayo sio original. Unapewa charger fake, sio OG. Unapewa laptop ina tatizo, ila huwezi ukalijua hapo mpaka utumie siku 2 3 4 5 ndo unakuja kushtukia, na ukirudi kwa mwamba anakukataa. Kesi hizo nishakutana nazo sana. Swali, wapi utapata laptop na huduma za uhakika? Sehemu ambayo ukienda una uhakika hela yako yenye thamani unatoa inathaminiwa na unapata kitu kinachoendana na thamani yako na kinastahiki. Soon nitakujuzeni. Nini maoni yako mwana Fuse? Unatumia MacBook gani na unaionaje? Kuna mtu mwenye MacBook Air M1 au M2? Je, zinapigaje mzigo? Kuna mtu ana M2 Pro au M2 Max? Nini maoni yako? And of course napenda kujua wana Fuse mnasikiliza kutoka wapi, ila usipitwe na updates za Fuse. Follow WhatsApp channel ya Fuse na SNS. Link ziko kwenye video. Usipoiona link nitaipost kwenye comment section. Kwa wapenzi wa tech, tuna group letu la Fuse Technology. Scan hii QR code itakupeleka moja kwa moja kwenye group. One love.
It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Smart.
Easy.